E bwana, sasa kuna story hapa kuhusiana na kile ambacho Nandy amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kimepelekea pia kuzaliwa kwa jina jipya ambapo tunaweza tukasema bwana, Nandy kambatiza jina jipya Zuchu. E bwana, tunafahamu kabisa Nandy alipost post ya kuwataka wasanii wa kike nchini waweze kuungana pamoja na kuhakikisha kwamba anakwenda mbali. Of course Nandy aliandika, nadhani ni muda wetu sisi wanawake kuwa top of the game, tunapindua meza. Umeona wanataka kuwapindua kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, kina Marioo pale kwenye ile top ya juu, kina Rayvanny watoe chini alafu wao waende juu. So wako kwenye hicho kipengele ama kwenye hayo makubaliano. Sasa kama amewatagi pale wasanii wa kike ambao anataka wafanye mapinduzi hayo, miongoni mwao ni pamoja na Zuchu, Sarafina, Maua Sama, pia Abigail Chams. Afu akaandika tagi msanii wako wa kike ambaye unaamini atawakilisha vyema nchi, mimi naanza na hawa, let's go girls, ambao nimekutajia hapo. So ndo hivyo. Sasa baada ya hivyo, baadaye Zuchu akaja akacomment pale akaandika dabau. Mwisho wa siku Nandy akaja akamjibu akasema ni kuchinja tu, go Zu Simba. Sasa ile jina jipya ambalo amebatizwa ni Zu Simba. Vipi, unaonaje hiyo? Imekaa poa tuipeleke mjini ama haipendezi sana ama haisound? Lakini sasa hivi Nandy kambatiza jina jipya Zuchu, linaitwa Zu Simba. Inapendeza ama haipendezi? Toa komenti yako hapo, utaendelea kuisoma na kuendelea kufurahia zaidi yale ambayo tunashare na wewe. Kaa karibu na sisi, tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau kule kunako Twitter. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.